Unajua mpira hasa kwenye hatua ya kutoana ni kitu tofauti, sio? Inategemea Simba atapangwa na nani na mpango kazi wao kuendelea kuenda kwenye mechi husika itakuwaje. Simba wana experience ya kutosha, robo finali tatu za nyuma, hii ya nne, moja ya Confederation, mbili za Champions League. Nadhani hata nyinyi mtakuwa mashahidi. Robo finali ya kwanza Simba toka sare hapa na Mazembe bila bila, wakaenda kufungwa 4 away. Robo finali ya pili walienda wakafungwa 4 away, wakaja wakashinda 3 nyumbani. Robo finali ya tatu walishinda hapa moja, wakaenda kufungwa away moja, wakatoka kwa penalti. Kwa hiyo ukiangalia manake kuna improvement, si ndio? Kuna maendeleo makubwa. So naamini Simba wanajifunza kutokana na makosa. Kwa robo finali hii haiwezi kuwa kama zilizotangulia. Kwa hiyo inategemea watacheza na nani, na mpira wa kileo unaweza ukaenda kucheza na timu kubwa na pia nafasi kubwa, lakini mpango kazi wa mwalimu, mbinu na kile wachezaji watakaweza kukiofa kiwanjani ndio kitaamua mechi.
Pengine labda kwa Simba ambavyo unaiona, labda warekebishe idara gani labda kuelekea katika michuano hiyo ya robo finali na huko safari ya mbeleni?
Nafasi unajua ya kurekebisha ni ndogo, kwa sababu kurekebisha sana inabidi usajili watu. Usajili umekwisha. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa hasa makubwa kama haya ni matumizi ya nafasi tu. Ukipata nafasi tumia. Kwa sababu kama leo Simba walipofunga goli la kwanza walikuwa kama kuna wakati hawafiki kwenye eneo la hatari la Horoya muda mrefu kama dakika 10 15, mpaka watu wakaanza kupata wasiwasi kwamba goli linaweza likarudi time yoyote. Lakini kila nafasi walioitengeneza baada ya hapo walitumia. Ukitumia nafasi then hata kama unacheza na Mamelodi umetengeneza nafasi 10 umefunga 7, uko kwao wanaenda kukufanyaje? Labda wakufungeni kamba basi ndio mtakuwa hamwezi kushinda. Kwa hiyo matumizi ya nafasi ndio kitu kikubwa. Wakicheza na yoyote, kwa vyovyote itakavyokuwa, Simba wataanza nyumbani kwa sababu watamaliza wa pili kwenye kundi. Kwa hiyo nafasi za hapa watakazotengeneza watumie tu. Ukifunga goli 4 kwenda away ukafungwa goli 5 ni ngumu, sio? Ndio maana Simba walifungwa 4, walikuja hapo walishia goli 3 tu. Kwa matumizi ya nafasi maana yake kwamba ni eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji ni nani? Mchezaji yote anayekuwa kwenye eneo la kufunga. Leo Kanuti kafunga magoli mawili, kwani ni mshambuliaji? Sio? Kwa mshambuliaji ni yule atakayekuwa kwenye eneo la kufunga. Kama mzuiaji, kama beki, tunapigiwa kona tukienda, maana yake atakayekuwa kwenye eneo la kuokoa, akiokoa yeye ni beki wetu ameokoa. Kwa kwenye kufunga hata Joshua Onyango anapaswa kufunga, Kapombe anapaswa kufunga. Yoyote atakayekuwa na nafasi ya kufunga afunge, then Simba inaweza ikaenda mbele.
Jemedari, mwisho lakini nataka kujua hii bila shaka ndo club bora kwenye hii miaka 10, kwa sababu mara nyingi zaidi wamekwenda robo finali ya michuano mikubwa ya Afrika.
Ya, hakuna ubishi. Simba ndo timu bora kwa Afrika Mashariki na Tanzania. Hakuna ubishi. Hizo ni kutokana na facts ambazo ziko mezani tu. Na issue sio tu robo finali, lakini ukusanyaji wa alama, sio? CAF wanaweka record ya ukusanyaji wa alama. Kwa mfano tumecheza timu 4 this time. Simba ndo alikusanya alama nyingi, alama 28. Kwa hiyo sasa hiyo ndo timu bora kwenye CECAFA nzima, sio? Kwa hakuna shida kwamba Simba ndo timu bora Afrika Mashariki. Katika Afrika Mashariki na Tanzania ipo. Kwa hiyo Simba timu bora Tanzania, no doubt.
Jemedari, kimbinu tumeona Simba wamebadilika kulingana na wanavyocheza na timu ambao wanakutana nayo. Nafikiri kwa mchezo huu wa leo wameongeza au wameboresha kitu gani zaidi kimbinu?
Matumizi ya nafasi tu. Nakumbuka Horoya ilivyokuwa mechi ya kule. Simba watengeneza nafasi nyingi lakini hawakutumia.
Au kushindwa
Leo wametengeneza karibia kila nafasi waliotengeneza wametumia. Then game imekuwa easy. Simple tu. Nadhani wamekaa na mwalimu wao wakazungumza, na unaona mechi ya Vipers na zote mbili za Vipers. Wanapata nafasi, wanatumia nafasi moja. Wanaishi roho juu. Leo wametumia nafasi 7 kwenye nafasi karibia 10 walizotengeneza. Then hivyo ndio timu kubwa inapaswa kuwa. Mkicheza na timu ambayo iko chini, dhaifu kuliko nyie, mkipata nafasi mnatumia magoli kwenye mpira.
adhibu.
Mimi nimecheza mpira, magoli kwenye mpira yananyonyeza. Unaona ifikia hatua watu wakawa wanataka kupigana wenyewe. Unaona wamepigana pale kiwanjani kwa sababu kila mmoja anamlaumu mwenzie. Mkifunga goli nyingi, work rate inapungua kiwanjani. So 7 goals wenyewe wakaanza kupigana.
Sawa. Simba wameboresha eneo la kutumia nafasi zao vizuri. Tunafahamu kadri unavyoenda level za juu zaidi unakutana na timu ambazo zina ubora zaidi kama ambavyo unakuwa wewe pia. Ukiachana sana Simba kutumia nafasi zao vizuri, lakini pia watahitaji kujilinda dhidi ya wapinzani wao wengine ambao watakuwa wanakutana nao. Unafikiri kitu gani hasa wanatakiwa kukiboresha kwa namna ambavyo umewatazama Simba?
Discipline, kwa sababu naenda kucheza na timu kubwa sana round inayofuata, timu kubwa sana. You need to have discipline. Discipline sio ya kuamkia watu, ya kucheza kiwanjani. Si ndio? Kila mtu ajue jukumu lake.
Na kila mtu alitekeleza jukumu lake kama vile anavyoelekezwa na mwalimu. Unajua kiwanjani kuna distances, kuna umbali kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine, si ndio? Mkijitanua tu, mcheza na watu wenye maarifa makubwa wanatumia hizo distance, kuna nafasi inatengenezwa nyuma ya mabeki, mbele ya goalkeeper. Kila timu kubwa inataka kutumia hiyo nafasi. Mkicheza bila discipline mnapigwa tu. Ndio kama walivyokuwa wanacheza leo Horoya. Sawa, wenyewe wanakimbia na mpira, kuna wakati wamefungwa magoli mawili kwa sababu wao wanakutwa hawajaamua, hawajafanya maamuzi na mpira, unadokolewa mpira ndio unafungwa goli. Kwa discipline hakuna. Na washafungwa wakaamua tu kila mtu anataka aende mbele akafunge, kila mtu anataka apige free kick, matokeo yake wameisha kugombana. Walikuwa hawana discipline kabisa kwenye kucheza. Yes, mnaweza mkafunga magoli mawili matatu, lakini bado mkawa intact, mnacheza kwa nidhamu. Kwa Simba wanapaswa kucheza kwa nidhamu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ngumu na imara zaidi.